Yeah. Nakumbuka alikuja Tanzania and then akaja Clouds kwenye kipindi. Aliwekewa wimbo wa Kivuruge, akasema ananikubali sana na anapenda wimbo wangu wa Kivuruge, kwa akaweka na freestyle fulani. Kwa ile clip nilivyopewa nikaona wow, basi naweza nikapata opportunity hata ya kumuona, nijaribu. Sikuwaza kama hata angeweza kukubali kwa haraka kufanya naye collab. Nikasema labda nitengeneze mahusiano mazuri ambayo ya baadaye nitakuja kupata collab. So nikawaambia management waweze kutafuta contacts za manager yake, kwa sababu lazima atakuwa na manager, ili tuende tumtembelee hotelini. And then wakapata namba, tukaconnectiwa, tukaenda kumuona, akakubali nenda nikamuone. Nilipofika kwenda kumuona, akasema anapenda sana muziki yangu sana sana Kivuruge, angependa kufanya remix. Tukaongea, nikamwambia ningependa tufanye collab. I don't know when, sijui lini, lakini ningefurahi kama ningeingia katika historia ya maisha yako. Akaniambia no problem, we can even do it tomorrow. Yani alisema hata kesho tunaweza kufanya, nakubali sana sauti yako. Sasa mimi nilikuwa na safari ya Kenya, nikajua kwamba okay, kesho tutafanya. So nikajiandaa na nini, kesho yake ikashindikana, alikuwa kuna mahali anakwenda. Kwa hiyo mimi kesho kutwa nikasafiri. Huwezi amini, mimi nimesafiri hotelini, akatuma producer tu. Alikuwa yeye na producer akaufanya huo wimbo, mimi nikiwa kule. Kwa hiyo nikawa natumia tu clip. Angalia amefanya, amefanya, fanya. Kwa hiyo nilivyorudi nikaanza na mimi kuingiza sauti zangu. Kila nikifanya naona, mbona haikai. Natamani ile bond ya kuwa studio pamoja ingekuwepo ya.
Pamoja.
Kwa hiyo nikasema acha nitengeneze kama frame nimtumie. Yeye akapenda, lakini nikasema siku ambayo nitajikusanya chenji chenji zangu nimuite hapa, ndio siku ambayo nitamaliza kila kitu. Na alivyokuja, tulivyomaliza tu lunch, tukaingia studio tukafanya.
Sasa hii alokuja mpaka mkawa mmepata lunch, tukaona vitu vingi ambavyo mnavihitaji. Ulimgharamia, yani ilikuwa kwa gharama au?
Oh yes. Hakuna kitu ambacho hakitumii gharama. Ilitumia gharama kumleta malazi, yeye na management yake na watu wake ambao wamekuja nao. Tuligharamikia kiukweli. Yeah.
Na yani umemuonaje? Yani ni mtu aina gani? Unajua sisi tunamuona tu kwenye TV, Papa Fololo, Koffi Olomide na nini, lakini umekaa naye kama hivyo amekuja akiwa ni mgeni wako. Ni mtu wa aina gani?
Ni yuko very humble. Kwa sababu yani mimi nilikuwa naona kama zile siku ambazo yupo, yani kama roho yangu ilikuwa juu juu hivi, naona Mungu wangu siku haziishi. Lakini amekuwa very very humble. Unajua kumuita mtu nyumbani, nilifanya kama masiara tu kwamba njoo nyumbani nitapika chakula iwe kitofauti. Sikutegemea kama angekubali kuja nyumbani kwangu kwa msanii mkubwa kama yeye na kula pamoja na kuset studio na kukubali kuingiza tena vocal kwa mara ya pili tena.
Kwa mara ya pili.
Yeah.
Na ulipomwambia kwamba turudie wimbo
Alikataa. Mara kwanza alikataa. Akasema no, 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 no. Ile ile ni nzuri, si nini? Nikamwambia ile wewe umeimba kule, nimeimba kule. Let's try tuwe na vision mbili. Hii vision hii na vision hii, alafu tutaangalia ipi ni nzuri. Kwa hiyo tukatoa watu wote waliokuwepo, tukabaki mimi, yeye na producer basi. Then tukafanya, tukashangaa tu tunabonda, kiweka neno hili nimeweka hili, tunaongeza hichi, tunarudia, yakawa mazuri, yes.
Mambo yakawa. Sawa, nataka kufahamu kwanza kabisa message ya huu wimbo ambao tunausubiri kwa ajili ya kusikiliza saa 6, hasa umehusu nini na ni burudani ya aina gani? Message ya wimbo ni nini? Lengine ambao nataka kufahamu, alivyokuuliza Gea, umekutana naye vipi na nini mpaka akaja, inanipa tafsiri ya kuona uko vizuri sana. Kwa nini wewe haukuenda? Kwa sababu nahisi kama ungepunguza vitu vingi kulikoni yeye kuja. Na mara nyingi pia wasanii mnapomaliza mnatuambia kwamba wimbo huu umegharimu kiasi fulani, wimbo huu umegharimu. Nataka kufahamu vile vile kuanzia kuja kula, jumlisha hadi chakula, jumlisha kila kitu, usafiri, mpaka leo tunakwenda kuisikiza leo leo.
Usafiri, malazi.
Umekugharimu kiasi gani wimbo huu?
So kitu kidogo. Sipendelei sana kusema amount, lakini niko so proud na hili swala. Yani niko very very proud kiukweli. Kujichanga tumejichanga, mkono tunaenda kwenye mashow, tunafanya vitu vingi sana. Ko around kila kitu, video na kila kitu pamoja na yeye ni kama around inaweza ikafika milioni 70.
Kuanzia safari ya kuja mpaka
Yes,
kwenda na kurudi,
wimbo unatoka.
mpaka wimbo unatoka, kila kitu.
malipo, hoteli na nini.
Hiyo umejumlisha na video?
Kila kitu.
Na Video na kila kitu na kila kitu.
Yeah.
Around milioni 70.
Milioni 70.
Mavazi, kila kitu.
Kila kitu.
Na mavazi
Kwa hiyo unataka kuniambia unapozungumzia video, mavazi na kila kitu, yote ni gharama ya kwako wewe?
Yeah, ni
Yeah, okay.
mgeni wake.
gharama yangu, yeah.
Kila kitu ni wewe.
Mavazi nilikuwa natamani kujua nani aliwawezesha kwanza kwenye mavazi na jinsi yule baba anavyotupiamo.
Hilo pia lilikuwa linaniumiza sana kichwa. Lakini hopefully yeye na Noeli stylist ni marafiki kwa sababu ameshafanya kazi. Kwa hiyo nilipomwambia anayekuvalisha ni Noeli akasema okay, okay, okay. Namjua. So nikawaacha waongee wao. Kwa hiyo Noeli yeye akanitumia amependa hii, ametaka hii, ametaka hii. Hadi alivyokuwa nguo zake zilikuwa zimeshaandaliwa kabla hata hajaja. Alipofika akafanya fitting, akapenda tena na nguo nyingine, kwa hiyo akaongeza tena na nguo nyingine. Yeah.
Okay.
Vipi Husna, uko na Goba eh?
Sona hiyo Nagoba amemzungumzia Noeli, ni moja kati ya mtu ambaye natamani sana siku moja kuzungumza naye kwa sababu nimeona akivalisha watu wengi, mastaa wengi
No.
Sana.
sana, na anaweza akakuangalia na akajua unavaa vipi.
Yeah.
Umeona? Na Noeli tu ndo angeweza kumweza Koffi na sio mtu mwingine.
No, okay. Yaani nilikuwa nazungumza na Mwijaku namsikia kwa mbali hapa kwenye milioni 70.
Kwamba
Kwa hiyo namuona vipi kuiona Goba au
anatamko kwenye milioni 70, wewe unataka kusema nini?
Nandy, mimi na swali nilikuwa nasikia ulikuwa unamjibu Gea kwa alipokuja mara ya kwanza Koffi hapa, wewe ndio ukausikia anaupenda wimbo wako anaoimba.
Yeah. Uh-huh.
Kwa hiyo tukisema kwa Tanzania Nandy ndio msanii wa kwanza kufanya kolabo na Koffi, tutakuwa sahihi au sio sahihi?
Yeah. Siwezi kusema uko sahihi au uko sahihi kwa sababu sijui.
Wewe ulichelewa kuutoa, lakini ndio ulikuwa, kwa sababu Koffi mara ya kwanza anakuja, akaja Clouds FM na alikuwa anaimba nyimbo yako nafikiri kwenye kipindi cha jioni The Traffic
Yes. Yeah, ni kweli. Yeah.
Kivuruge.
Jam, akawa anaimba Kivuruge. Pale pale ukapata nafasi ya kuwasiliana naye, ukataka kufanya naye collab, akakwambia we can do even tomorrow, lakini mkafeli tomorrow, mkafanya the day after tomorrow.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa maana hiyo inanipa picha kuwa unatakiwa muda mwingine msanii uwe wazi. Nikisema wewe ndo msanii wa kwanza Tanzania kufanya collab na Koffi Papa Fololo, ndio au sio? Short and clear.
Ndio. Ni ndio, yes.
Safi kabisa. Makofi kwake tafadhali. Makofi kwa Nandy kwa sababu ndio msanii wa kwanza kufanya collab na Koffi.
Sawa. Kuna swali langu nafikiri halijajibiwa katika maswali niliouliza.
Okay.
Kwa nini sio wewe kwenda kule? Kwa nini Koffi kuja huko?
Cha kwanza hatujawahi kwenda kwenye nchi yake. Hicho ni cha kwanza. Alafu nilikuwa nahitaji kile ambacho ninakitaka nikipate kwa wakati. Kwa hiyo tulikuwa tunawaza sana. Tulikuwa tunatamani kwenda tubadilishe mazingira yawe tofauti, lakini tukasema video ninayoitaka itatokea hivyo. Madansa na wataka humo ndani so zaidi ya 30 watakuwepo. Yaani nimewaza vitu vingi sana. Kwa hiyo tukaona kwa nini tusiingie gharama na kumleta yeye aje ili tupate kitu better.
Na message ya wimbo?
Message ya wimbo ni wimbo wa mapenzi. Unajua tu ni Valentine ni wimbo wa mapenzi, yes.
Ni wimbo wa mapenzi.
Leo leo.
Leo leo, yeah.
Kwa kila kitu kiwe leo leo.
mapenzi kwenye upande upi?
Mapenzi kwenye upande wa kupendana, na ukiangalia tena ndo tumeanza msimu mzuri kabisa huu wa
Oh.
Wa Valentine ndio.
Valentine unakaribia, mambo ya rumba nini. Kwa humo ndani yani nimebembelezwa sana.
Sawa. Zile zawadi za perfume alizokupa Koffi pale airport tunaweza tukaziona, maana ndo tuko nyumbani hapa.
Nasilikiki Jose hapo umesahau.
Leo tutapata nafasi kabla tujaondoka tuweze kuziona. Ndio hiyo ambao unanukia, ndio hiyo ambao unanukia hapo.
Tujipulizie wewe Husna, tujipulize kidogo.
Tujipulize. Ndio hiyo ambao unanukia
Safi.
Zipo juu, yes, yes.
hapo.
Hii ni moja hapo. Na mix perfume nyingi, lakini hii ni moja hapo nimepulizia.
Yeah.
Moja inaitwa Baby Girl, nyingine ni Christian Dior, sikumbuki jina vizuri, yes.
Vizuri umewambia watu wanaweza wakaingia chaka kuzitafuta.
Yeah.
Wa Google wataona.
Waone na mambo.
Na kwa ushauri tu wakati wa huo kuonyesha manukato na vitu kama hivyo, box linatosha eh? Box linatosha.
Asilete kichupa.
Box linatosha. Tuone tu box linatosha.
Angalia Nandy, ulimuomba kwamba niletee zawadi au tu mwenyewe?
Aliniuliza nikuletee nini, nikamwambia niletee kitu chochote kile ambacho utapenda, ndo nikaona kaniletea perfume ya.
Okay.
Ngoja hapo Gea. Unajua linapokuja swala kama hilo lazima na mimi nilizungumzie. Koffi alikuuliza, mpenzi wako Billnass alishawahi kukuuliza nikuletee zawadi gani?
Tunajua.
Simu yake kama imetoka. Ndio sehemu ya kumjenga hii. Alishawahi kukuuliza kuwa leo nimesafiri nikuletee zawadi gani kama Koffi alivyofanya, au Koffi kaweka utofauti kwako katika maisha yako?
Sasa Koffi ni mgeni kwangu, Billnass ni mtu ambaye ananielewa, haulizi, analeta.
Afadhali.
Yeah.
Safi kabisa.
Ana tabia hiyo? Kwa sababu tunatakiwa tumjenge. Ana tabia hiyo Billnass?
Definitely sana sana.
Simuoni.
Sasa umuone mwenyewe.
Maeneo gani na gani ambayo video imefanyika?
Sehemu moja tu. Imefanyika sehemu moja, lakini ni godown kubwa sana. Tulikodisha godown nzima, yani ni kubwa mno sana kwa sababu zina seti nyingi sana.
Kwa hiyo ni godown ambayo mliweka vitu tofauti tofauti kuhakikisha kila mnachokitaka mnakipata hapo.
Yes, yes. Kipo hapo hapo, yeah.
Liko sehemu gani hilo godown?
Liko Ubungo Maziwa. Yeah, Ubungo Maziwa, yes.
Kwa hiyo Koffi alishuka pale Ubungo Maziwa.
Yeah.
Nilikuwa natamani, nilikuwa nawaza kwa sababu ukiangalia video zako umekuwa ukifanya sehemu tofauti tofauti, Uswahilini, mjini, sehemu za uzunguni na nini. Kwa hiyo nikawa napata picha siku ambayo mnakwenda kushoot video, Koffi akiwa ameshuka eneo hilo, kutakuwa kuna hali gani? Wakazi wa maeneo yale ya karibu walipata nafasi ya kumuona au ilikuwa ni ndani kwa ndani tu?
Hapana, kwa sababu hiyo godown hadi magari yanaingia. Kulikuwa kuna very private, yani magari yetu yote yaliingia, kulikuwa kuna wahusika wa hapo tu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo majirani hata hawakujua nini
Okay, sawa.
Hapana, hapana.
kinaendelea.
Ni leo leo ndani ya leo tena.